Ninachoelewa ni kwamba anaelewa kwamba ana kaka zake wapo Kings, sio tu hawa, hata wale waliotoka ni bado ni familia ya Kings na wanawasiliana, wanasaidiana vile vile katika productions na nini. Unajua, of course unaweza ukawa umejifunza Kiswahili lakini kufikiria Kiswahili ndio shida. Umeelewa? Unaweza kuwa unafikiria kwa lugha yako. Sasa jinsi ya kutunga mziki lazima urelate na feelings za watu huko katika watu wanatakiwa kusikia vipi, umemaanisha nini, how do you feel katika mziki na nini. So those are the things ambazo ni muhimu sana kwa msanii kudeliver kwa watu ili waweze kuelewa kwamba unaongea unagusa hisia za watu. Umeelewa? So Kiswahili tu, hata sisi tunapokuwa tunaandika English, sisi tunaandika English ilete maana tu, lakini kuna feeling fulani lazima mtu ajisikie kwamba really, yani ni vitu ambavyo mziki unahitaji, una lugha yake. Mziki una lugha yake, that's the point. Mziki una lugha yake, japokuwa yeye anajua kuongea Kiswahili kidogo, lakini katika utunzi kunahitaji more skills, uende na feeling, sababu mziki ni feeling.
Okay. Umemwandaje ku overcome stress za kwenye social media ukizingatia sasa hivi ameshatoka chini ya lebo kubwa? Of course umempeleka maji marefu sana unajua eh? Ku maintain huko kuna ataanza kuwa compared na wasanii wengine wa kike wa hapa Tanzania wa lebo hii na lebo hii, wale independent pia wataanza kumfananisha hivyo, kumshindanisha. Umejipanga vipi ili hiyo pressure sasa kidogo ipungue kwake?
That is everybody's business. Yaani hiyo ni kila mtu, kwa sababu hata wewe una deal na stress zako. So ukuaji unahitajika vitu kama hivyo. Anapokutana na stress ndio anapokuwa, kwa sababu stress ni part of our lives na kila mtu zinampata tofauti tofauti, very random. So ya kwake anaweza akashare kwa mtu ambaye anaweza ka feeling akawa na feel naye comfortable kumwambia bwana, mimi najisikia hivi na hivi, basi mtu anampa ushauri kidogo, kwa sababu you cannot escape stresses. Yani stresses ni lazima uwe nazo ili uweze kuwa binadamu kamili.
Okay.
So vitu kama hivi sidhani kama ni challenge, sio challenge kabisa, kwa sababu atakapokuwa anajisikia hali yoyote atasema, na kama kuna ushauri wa kumpa tunampa, lakini vile vile stress pia zinatukuza, zinatupa faida katika mziki.
Okay.
Yeah. Huyu akiwa heartbroken sasa hivi zitatoka ngoma kali sana za mapenzi na akiwa amependa vile vile zitatoka pia ngoma nyingi kali sana za mapenzi. So we need that.